Mama, nisikilize kwanza, nisikilize mama. Mama. Mama, nisikilize basi, una nini mama? Usiku sasa hivi mama, watu wamelala, mbona unapiga kelele hivi? Mama. Kina nani? Amna mama, mbona mtu? Mama. Mama, mama, twende kalale sasa. Usipige kelele mama, sisi watu wamelala mama. Watakushangaa, mbona amna mtu mama, amna mtu.
Unajua Fifi, ninafahamu fika kuwa Nyemo wewe ni rafiki yako tena mkubwa sana hapa kijijini, lakini ninachokuomba mdogo wangu, kitu hiki, achana naye yule mtoto. Ile familia haifai hapa kijijini. Wale ni magwiji, magwiji kabisa, wachawi nikisema hivyo. Umenielewa?
Hapana bwana. Hapana, hizo ni imani zenu tu.
Imani zetu.
Uchawi wa Bimgaya kamtia na Nyemo umo umo. Sitaki kuamini.
Wewe kuwa na jicho la tatu. Yule Bimgaya Nyemo ni mwanawe tena wa kumzaa. Umesikia? Hivi hapa katikati hapa hakuna kitu kinachoweza kufanyika hapa. Bimgaya lazima mwanawe atamshirikisha na anajua Nyemo. Unanielewa?
Hapana bwana. Hapana, hizo ni imani zenu tu.
Ama kweli sikio la kufa lisikii dawa. Ipo siku utakuja kunikumbuka koku mimi niliongea maneno kama haya wakati litakapokukuta.
Hamna lolote, imani zenu tu zinawapeleka vibaya.
Mwanangu, umehangaika sana tena sana, nakuomba sasa hivi upumzike. Umeshatumia hela zako nyingi, umenipeleka hospitali mengi, lakini mwanangu, naomba sasa basi. Wiki mbili zilizopita mwanangu, ilikuwa mimi tayari nife, lakini nakwambiaje, dunia ina siri nzito mwanangu.
Ungekuwa umekufa. Mama, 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 usiseme hivyo mama. Mbona unapenda kunikatisha tamaa mwanao? Aliyekwambia unakufa nani mama? Mbona unapenda kunikatisha tamaa kiasi hichi?
Nyemo, kulia sioni kama ni sawa. Sidhani kama ukilia ndio unaweza kupata majibu. Mimi ninachokiamini kwamba mama yako ugonjwa wake sio ugonjwa wa kawaida. Ni ugonjwa ambao pengine hata yeye mwenyewe anafahamu ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Ila katika macho ya kibinadamu mimi na wewe tunaweza tusijue chochote. Hivyo mimi kwa ushauri ambao najaribu kukupatia, lazima umsikilize mama yako kwa kila kitu ambacho atakwambia.
Hata kama hamna kitu kinaniumiza kama mama anaponiambia kwamba angekuwa ameshakufa wiki mbili zilizopita, inaniumiza.
Sasa mimi hapo napata picha. Kuna kitu najaribu kukipata sasa. Huenda ni kweli mama yako amefariki wiki mbili zilizopita, na ndio maana unamuona kila leo anazidi kuoza. Na hii imekuwa kama adhabu kutokana na madhambi na maovu ambayo aliyafanyia watu wengine. Hivyo kutokana na hilo, hata mimi na wewe naomba kuanzia leo ndio hiyo mwisho. Sitaki tena mahusiano na wewe. Naomba unisikilize, naomba unielewe. Mimi na wewe tufanye iwe basi. Sihitaji tena mahusiano na wewe.
Usinifanyie hivyo. Wewe ndio faraja yangu ninakutegemea chini, usinifanyie hivyo.
Naomba niache. Naomba niache bwana, niache. Haya.
Nakuomba.
Nitoa nguo bwana.
Bimgaya, kipo wapi sasa? Eh? Kipo wapi sasa ulichokuwa unajidai nacho? Unanuka, umeoza na bado unazidi kung'ong'ozoka tu. Malipo hapa hapa duniani, ahera uenda mahesabu. Nikwambie, umefanya ubaya, umewaua ndugu zako wote, na mwisho ulimuua mume wangu. Nimelia mpaka nimesahau. Leo wewe unanuka, yani umeoza, unanuka na bado utaendelea kuoza, sababu hizo ni laana za dunia. Bibi wewe, huna jirani, huna nani, huna nani zaidi ya mwanao. Tena basi unamtia simanzi mwanao, mtoto mdogo, yani anaacha shughuli zake kutwa kukaa na wewe mama mzima uliyekosa haya, uliyekosa aibu. He? Mama gani wewe? Umeua kijiji kizima, huna jirani, huna ndugu, labda hiyo mipaka yako humo ndani. Wewe unanuka, yani umeoza, unanuka na bado utaendelea kuoza. Unatia kinyaa Bimgaya. Kwa heri.
Hivi unajua kwamba Chino hanitaki tena? Eti kwa sababu ya ugonjwa wa mamangu. Mimi nashindwa hata kuelewa. Sijui kwa nini watu wananibagua. Sasa hivi watu hawataki kuongea na mimi, hawataki, yani najisikia vibaya basi tu.
Hamna Nyemo, usikate tamaa. Jaribu kuongea naye ataelewa.
Amna, sidhani kama atanielewa. Labda, lakini sidhani.
Wewe unataka kufuta hapa na kupiga. Shangazi, mbona hivyo nini? Nani kwanza aliyekuruhusu kuchezea vyombo vyangu? Sitaki ushike vyombo vyangu, utakuletea nani hapa maradhi. Mimi nimeshakwambia sitaki, nimesema toka, toka. Wewe utoke. Toka, toka. Na wewe kila siku unaambiwa kitu kimoja hicho hicho, kwa nini usikii lakini? Eh? Ukiambiwa kazi kutumbua tumbua mijicho tu hapa kama farujoni. Sasa nachokwambia, hicho unachokitafuta Fifi utakipata.
Unajua Chino, mimi sikuelewi kabisa ndugu yangu. Yaani Nyemo yeye ni mpenzi wako. Ila kwa vile sasa hivi unavyompeleka, unavyomuendesha ni kama vile umjui kabisa kwa sababu ana matatizo. Unajua siku zote wanasema mpenzi wako uwe naye kwenye shida na raha. Sijui unaipata ndugu yangu. Sasa cha ajabu wewe Nyemo unaishi naye kama vile sijui nini kwa sababu amepata matatizo. Sasa sielewi hata ile sentence ya kwamba muishi kwenye shida na raha sijui inatumikaje sasa kwenye mapenzi yenu, kwa sababu umekuwa mtu wa kumtenga sana ndugu yangu.
Mimi niseme kitu kimoja ndugu yangu. Unajua kiukweli mimi nafahamu na ninajua si kana kwamba mimi labda simpendi Nyemo, nampenda tena sana. Tena ndani ya moyo wangu nampenda, yupo katika moyo wangu, lakini niseme ukweli siwezi kufanya vitu kama hivi. Mimi siwezi kuisogelea hatari hata siku moja. Nani asiyefahamu katika kijiji kwamba mamake Nyemo ni mchawi ambaye amepindukia? Hakuna. Hakuna ambaye mtu ambaye afahamu. Mimi nafahamu. Sasa nawezaje kudiriki eti mimi kuweza kumkumbatia Nyemo aliyekuwa kabisa najua kabisa pale kuna hatari? Mimi siwezi ndugu yangu. Niseme tu kweli siwezi na haitokuja kutokea. Siwezi, nimechoka.
Hata kama ndugu yangu, unajua kikawaida tu, eka hata roho ya kibinadamu tu, unajua eh? Ila mimi ni ushauri tu ambao nimekupa. Kwa hiyo unaweza kaamua, maamuzi ni yako. Mimi ni ushauri tu nimekupa.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo. Samahani mama.
Bila samani mwanangu.
Chino sijui nimemkuta.
Hayupo, ametoka muda mrefu.
Ameenda mbali.
Nadhani.
Sawa, akija utamwambia nilikuja.
Hamna shida mwanangu, nitamwambia.
Sawa. Sawa mama, mimi naenda.
Haya, karibu.
Aya.
Chino, kwa kweli maisha ambayo anapitia Nyemo ni magumu sana, na sikutegemea Nyemo akae katika wakati apitie katika maisha hayo wakati mtu ambaye ni mtu wa kumfariji, wa kumsaidia shida na raha kwa matatizo kama haya anayopitia. Kwa nini unamtenga?
Mimi nikwambie ukweli Fifi, mimi sijamtenga Nyemo, ila mazingira ndio yanatufanya ama yananifanya mimi niweze kuwa mbali na yeye.
Na nafanya hivi si kana kwamba labda namchukia, haiko hivyo, nampenda tena sana. Lakini mjaribu kuangalia kwamba mimi nikiwa niko besti naye, niko karibu na yeye, wewe unafikiri mimi jamii itanichukuliaje? Hivyo wana uadui na watu wangapi katika hiki kijiji? Kila sehemu utakaogusa utakuta kwamba huyu ni adui yake, huyu ni adui yake, huyu ni adui yake. Karibuni watu chungu mbovu wana uadui na ile familia. Sasa na mimi naogopa kutengwa, japokuwa nafanya roho pia ikiwa inaniuma kwa sababu nampenda kweli. Na sikutamani wala sihitaji, yaani sikutaka kabisa awepo yuko mbali na mimi. Sikutaka. Lakini mazingira ndio yananihukumu mimi.
Sawa, lakini tuachane nayo yote. Yule ni mpenzi wako, ni mtu wako wa karibu sana. Faraja yake inatoka kwako. Wewe ndo mtu wa kumfariji. Haipasi umwache vile anateseka.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nafikiri jambo lazima na mimi nikae niweze kulifanyia kazi. Nijaribu kuangalia kuona namna gani naweza nikamsaidia. Ni hivyo.
Basi sawa.
Asante, nashukuru.
Sio mpenzi wangu. Sasa kunifanyia hivyo mimi. Mimi nilikuwa naomba tuongee, tuyamalize hayo. Sasa wewe unanikasirikia, unanibagua na wewe. Unategemea mimi nitakuwa mgeni wa nani? Wakati wewe ndio kila kitu nakutegemea kama mfariji. Wote unajua kijiji kizima hiki kimenitenga. Na wewe tena hutaki kuongea na mimi eti kwa sababu ya mama yangu. Kweli jamani?
Nyemo, ili swala usilichukulie kawaida hata kidogo. Ili swala liko vibaya. Hivi kutokana na makosa ya mama yako, maovu ya mama yako, mimi leo hii nikiwa naandamana na wewe, unafikiri mimi jamii itanichukuliaje? Au wanakijiji watanichukuliaje? Mimi sijazungumza hivyo kwa sababu labda sikupendi, la hasha. Nakupenda tena sana. Laiti kama ungelikuwa umeingia katika mtima wangu, ungeingia moyoni mwangu, ungeona namna gani unaishi. Lakini hata mimi naogopa kutokana na maovu, visa ambavyo anavifanya mama yako. Wewe unafikiri watu watanichukuliaje mimi? Au jamii mimi itanionaje yani? Leo hii kutokana na maovu yote aliyofanya mimi niendelee tena kuambatana na wewe? Sina mimi watanichukia. Sina mimi watanisusa kabisa.
Lakini Chini, uliniambia utanipenda katika shida na raha. Shida zenyewe si ndio hizi. Sasa mbona unanikimbia wakati wa shida? Wewe ukinibagua unategemea mimi nitaishije? Wewe ndio kila kitu kwangu, rafiki, mfariji. Sasa ukiacha na kuongea na mimi kwa sababu ya makosa mamangu, unanihukumu hivyo kweli? Yule ni mzazi wangu tu na mimi ni mimi.
Nyemo, naweza kuona maumivu ambayo unayapitia, ila yote ni kwa sababu mama yako kuwa guji sana hapa kijijini.
Yote hayo najua Fifi, Lakini nitafanyaje? Sio kama namuunga mkono mama. Hata mimi sipendi kuwa hivi. Sina ndugu, sina nani. Sio kama mimi nilikuwa nafurahia mama alikuwa anayafanya. Mimi sina roho mbaya kiasi hicho, lakini nitafanyaje? Yeye aliona ndo fahari, mimi nitafanya nini? Yaani sasa hivi napitia wakati mgumu. Hakuna anayetaka kuongea na mimi, yani zaidi yako wewe.
Nyemo, pole. Usilie. Mimi nipo hapa. Tutakuwa wote muda wote. Pole sana kwa yote unayoyapitia. Usijali kwa hilo.
Sawa, nashukuru.
Najua mwanangu anapata tabu sana juu yangu kwa maumivu nayoyapata. Natamani nife leo kesho. Nitaendelea kuoza hivi hivi nikiwa hai mpaka pale Nyemo atakaporidhia.
Lakini mama, haya yote yamesababishwa na wewe. Laiti kama ungelikuwa unaweza kusikiliza watu, sidhani kama haya yote yangeweza kutokea. Hebu angalia kwa namna gani ambavyo unavyompa shida Nyemo. Ni kwa jinsi gani ambavyo Nyemo anateseka sasa hivi kwa sababu yako wewe, kwa maisha ya kipumbavu na ya kishirikina ambayo uliweza kuishi. Laiti ungelikuwa mwema, sidhani kama haya yote yangeweza kutokea mama yangu. Laiti ungelikuwa mwema, sidhani kama haya yote yangeweza kutokea mama yangu. Hata mimi pia binafsi nasononeka na huzunika kwa sababu yako mama yangu. Sipendi kuona ukiwa unaishi hivi. Sipendi kuona ukiwa unapata tabu kwa kiasi kama hicho ambacho unapata tabu wewe mama yangu.
Hivi Chino, unadhani mimi nawezaje kufanya hivyo? Unajua kabisa mimi sina ndugu. Mamangu yule pale ni ndo ndugu yangu unayemtegemea. Siwezi mimi kufanya hivyo. Siwezi mimi eti mimi nichemshe dawa mamangu ili afe. Chino, siwezi. Nitabaki na nani? Eh? Nibaki mwenyewe. Mamangu yule pale ndo kila kitu. Acha endelee kuoza, ila naendelea kumuona. Mimi siwezi.
Nyemo, hata ukilia haiwezi kusaidia kitu. Jua kabisa kwamba mama pale anapata shida, anapata tabu. Mama anafedheheka, mama anapata aibu kubwa. Ni sawa ametengeneza makosa, ni sawa kweli yeye ana makosa makubwa. Lakini kitendo cha kuweza kumwacha akiwa vile anazidi kudhalilika, anazidi kupata shida, anazidi kupata tabu. Kwa sisi tuendelee eti kumuona mama pale anaoza, ananuka, watu wakiwa wanamsimanga. Mimi roho inaniuma unajua eh? Mama ameniita akizungumza kwa uchungu, roho ikiwa inamuuma. Yeye mwenyewe maisha haya ameshachoka, mbona mwenyewe ameshatubu, ameona kabisa kuna makosa ambayo alifanya. Kwa nini sisi tusimsaidie? Kwa nini sisi tusifanye jambo mwisho wa siku tukaona ile jambo kwamba limekwisha, limeisha kabisa? Yeye mwenyewe ameshazungumza na amesema kabisa kitendo cha yeye kuendelea kuishi, ataendelea kuoza siku hadi siku. Sasa unataka watu wa mzihaki, watu wakuone wewe mbaya? Hebu fanya hivyo kwanza. Hebu tengeneza hayo mazingira, mama akapumzike. Nyemo,
Siwezi Chino. Mimi siwezi. Siwezi. Unajua mamangu ndo kila kitu. Sina ndugu mimi, sina kaka, sina dada. Mimi nawezaje kukaa peke yangu? Siwezi Chino, acha wamseme, acha aoze pale pale, lakini naendelea kumuona.
Hebu jaribu kukua kidogo. Hebu jaribu kuona, kufanya utashi wako, akili zako ziweze kufikiria vitu vingine mbadala. Lakini unapoendelea kubisha, jua kabisa kwamba mama anapata shida, mama anapata tabu. Hebu kaa chini kwa umakini zaidi, tafakari, alafu ona namna kuweza kumsaidia mama. Lakini kitendo cha wewe kuwa mbishi, sidhani itakavyokuwa. Hata mimi binafsi nitashindwa hata kukaa na wewe, kwa sababu pia nitajisikia aibu. Watu waendelee kuniangalia mimi eti naendelea kukaa na wewe ya kuwa kwamba wewe mna skendo mbaya. Hata mimi pia nitakutenga. Niseme tu ukweli. Mimi nimemaliza Nyemo.
Patia mama yako dawa. Uone kama anateseka. Ataendelea kuishi vile mpaka lini?
Hivi kila siku mimi nakwambia hicho kitu ni mimi siwezi kukifanya. Hebu fikiria kwamba wewe ndio ungekuwa mimi. Sawa, mamangu yule pale, yani mamangu ndo kila kitu. Mamangu ndo baba, ndo kaka, ndo dada. Afu niambie eti niweze kufanya hivyo. Yaani siwezi, yani nimeshashindwa mimi.
Sawa Fifi, kumbuka wewe nawe binadamu. Kuna leo na kesho. Na yeye ndo mamako kwanza, unabidi umpatie wewe dawa. Wafikiri ukiondoka wewe ataishi vipi?
Yote hayo mimi najua, lakini wewe mwenyewe nadhani unaelewa kabisa kwamba mama ndo kila kitu kwangu. Sina ndugu mwingine mimi zaidi yake. Hebu fikiria wewe ndo ungekuwa mimi, ungeweza kufanya hivyo? Yaani mimi bora tu nimuone mamangu anaendelea kuuza vile vile. Sijali sijui nani ananitenga, nani sijui ananionaje. Mimi yote nimeshakubali kwa sababu yule ni mamangu. Siwezi kumtenga wala siwezi nini. Mimi nishazoea kila kitu, mimi naona sawa. Lakini kwenye hilo swala kwa kweli siwezi.
Mama, mimi nilikutana na Nyemo, nimezungumza naye kama ulivyoniagiza, lakini kiukweli imekuwa kama kuna ugumu kidogo, kwa sababu yeye anachokiamini akiamua kufanya hilo zoezi, maana yake mwisho wa siku utapoteza uhai. Kwa mimi nimemuelewa kama mtoto, ukizingatia kwamba yule ni mtoto wako mwenyewe pia wako mzaa. Kwa hiyo ugumu umeanzia hapo mamangu.
Naomba ujitahidi mwanangu. Mimi na kila jambo jitahidi mwanangu.
Sawa, mimi nitajitahidi kadri niwezavyo, lakini kwa mazungumzo yake inaonekana kabisa kuna ugumu mama yangu. Nyemo yuko peke yake katika tumbo lako na yeye ndo mama yake pekee. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Hata ningelikuwepo mimi nisingeweza kuweza kufanya kwa urahisi kiasi hicho. Ila madam mwenyewe umesema kwamba lazima ufanye hivyo na ndio itakuwa salama yako, basi mimi sina budi kuweza kumfuata na kuweza kuzungumza naye tena. Nitamrudia tena kwa mara ya pili. Kama atanielewa basi sawa, nitakuletea majibu pia.
Haya baba, salimie.
Mwanangu, siku hizi nakuona sana unahangaika na ile familia ya Bi Mgaya, wakati kijijini pote hapa familia ile inasifika kwa ubaya. Bi Mgaya ni dhaifu, Bi Mgaya mchawi, Bi Mgaya yani kila kitu Bi Mgaya. Lakini mwanangu, nakuona ndio unapenda sana kwenda katika familia ile. Mwanangu, kwa nini?
Mimi nimekuelewa sana mama, tena sana. Lakini kiukweli mimi sifanyi kana kwamba labda napenda, lakini ninahisi nina mzigo mzito ndani ya moyo wangu. Unajua mimi nampenda sana Nyemo, tena sana. Ila kutokana na tabia za mama yake ndio maana watu wote wamemtenga. Lakini sisi kama binadamu, mimi nafikiri mwenye kibali cha kuweza kuhukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi hatupaswi kuweza kuhukumu. Mimi nafanya yote haya kwa sababu ya kumfuta hata zile huzuni Nyemo. Naomba unielewe mamangu.
Mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri sana, ila kwa kuwa wewe ni mtu mzima, siwezi kuingilia maamuzi yako, ila nakuomba mwanangu uwe makini, tena uwe makini sana. Sijui umenielewa?
Mimi nashukuru mama kwa kuweza kunielewa, kwa sababu kutokana na mazingira halisi jinsi yalivyo, sidhani kama kuna mzazi mwingine angeweza kunielewa kwa wepesi kama hivi. Lakini kutokana na heshima na busara ambazo uko nazo mamangu, ndio maana umeweza kuniheshimu na kuweza kunisikiliza. Na hii yote kutokana mamangu na busara. Mimi naomba nikushukuru sana mamangu, lakini sitopuuza ushauri wako. Nitaishi nao na nitakaa nao vizuri tu.
Asante mwanangu, ulifanyie kazi hilo swala, kuwa makini.
Sawa. Sawa mama.
Asante.
Najisikia vibaya sana kwa kauli za mama.
Inavyosemekana kuna dawa natakiwa nimpe.
Sasa Nyemo, unaonaje umpatie hizo dawa? Ona kishazitumia akipona na kuwa nafuu kwako.
Sio hivyo ambavyo wewe unadhani. Nikishampa dawa mama anatakiwa afe, na nisipompa hiyo dawa ataendelea kuoza mpaka basi. Sasa mimi hichi kitu nimeshindwa. Mama ameshaniomba sana, lakini siwezi, mimi nitaanzaje? Ndio yani siwezi.
Makubwa.
Kuna wakati na wewe lazima uweze kuelewa, uweze kuona kweli mama anapitia wakati mgumu, anapitia matatizo makubwa. Lakini mwenzangu nikikwambia wewe unanikaidi, lakini nafanya hivyo kwa sababu yako wewe. Ona kwamba kuna haja wewe kuweza kufanya jambo kama hilo, lakini sio kumwacha mama aendelee kudhalilika, mama aendelee kupata shida. Wewe unafurahishwa na kipi katika hali kama hiyo? Wewe mwenyewe umeona kadri siku zinavyozidi kwenda mama anazidi kuharibika. Hata ile nuru usoni tu inapotea. Sasa kwa nini tusimsaidie mama? Ili likusaidie na wewe kuweza kuishi vizuri na jamii.
Chino, kila siku nakwambia mimi hichi kitu kufanya siwezi. Nimeshajaribu lakini siwezi, nimekwambia mimi. Unajua kabisa mwenyewe mimi sina baba, sina kaka wala sina ndugu. Wewe unategemea nikifanya vile kwa mamangu mimi nabaki na nani? Siwezi.
Inaonekana wewe ni mkaidi. Na inaonekana kwamba wewe hauna mapenzi kwa mama. Yaani wewe unachotaka wewe mama yako aendelee tu kudhalilika. Hivi hili swali linakuaje? Kwa nini usifanye jambo lifikie kikomo liende kuisha kabisa? Lakini kila nikikwambia mwenzangu unatokea huku, unatokea huku, unatokea huku, unatokea. Unataka mwaka mzima tuzungumzie jambo moja. Kwa nini usikubaliane na mimi? Kwa nini usikubaliane na matakwa ya mama ili mali jambo liweze kuisha?
Sikia nikwambie kitu Chino, sawa? Nimeshakwambia na nitaendelea kukwambia kwamba siwezi kufanya kitu ambacho nyie mnataka. Sijui umenielewa? Hebu fikiria wewe ndo ungekuwa mimi, ungeweza kufanya hichi kitu? Au unaongea kwa sababu sio kwako? Eh? Unaongea kwa sababu yule sio mamako. Wewe ungeweza kufanya? Nimeshakwambia siwezi. Anayetutenga acha aendelee kututenga, lakini mimi siwezi kufanya hicho kitu. Na nakwambia kwa msisitizo siwezi. Atakayetutenga atutenge, sawa?
Kwa hiyo mimi nazungumza wewe unanidharau sasa. Yaani mimi nazungumza na wewe unanidharau. Wewe unafikiri mimi niliwaza ama niliota tu kwamba nitoke huko nije nikwambia maneno kama hayo? Ili swala kaniambia mama yako sio mimi, jaribu kumsaidia mama yako. Wewe vipi? Jamani? Ah.
Koko,
Be dada,
yule Bimgaya hawezi kupona hata kidogo. Ile ni laana. Hivi unafikiri ametesa roho ngapi za watu? Na watu wangapi wanamzungumzia vibaya yule mzee? Watu wangapi wanaomsemea vibaya unadhani? Kila mtu anasononeka sababu kaua watu wengi. Aponi, aponi hata kidogo, ni wakufa tu yule.
unachokisema ni kweli, ila anateseka.
Mwacha ateseke na bado. Yaani mimi naona bado kabisa. Yaani aendelee tu, aendelee kuoza, kuoza, kuoza na mafunzo yakitoka. Yaani ndio atakapojua adhabu. Adhabu yake ni nini kuchukua roho za watu. Wewe unafikiri roho za watu kutoka vivi mchezo? Hey, achana nazo bwana. Bado na afe tu, mimi hata sijali.
Mwanangu Nyemo, nakuita hapa nikwambie yale ambayo nishakwambia mwanangu. Wewe ndio wa kunisaidia jambo hili mwanangu. Nateseka, nateseka mama yako.
Ameshaniomba kitu nikashindwa kufanya, lakini mama siwezi. Roho inaniuma mama, siwezi kubaki mwenyewe. Unajua mama, mimi sina ndugu yoyote, sina dada wala kaka, nabaki je mwenyewe mama. Bora niendelee kuwa naoza, lakini sio kufanya hivyo mama, siwezi kubaki mwenyewe, siwezi.
Hapana mwanangu, nateseka mama wako, nateseka sana mwanangu. Nikubalie ombi langu mwanangu, nikubalie. Nyemo, Nyemo, usiondoke mwanangu. Nyemo mwanangu, Nyemo, Nyemo,
Ona kwamba kuna haja wewe kuweza kufanya jambo kama hilo, lakini sio kumwacha mama aendelee kudhalilika, mama aendelee kupata shida. Wewe unafurahishwa na kipi katika hali kama hiyo?
nikubalie ombi langu mwanangu, nikubalie. Nyemo.
Jua kabisa kwamba mama pale anapata shida, anapata tabu. Mama anafedheheka, mama anapata aibu kubwa. Ni sawa ametengeneza makosa, ni sawa kweli yeye ana makosa makubwa, lakini kitendo cha kuweza kumwacha akiwa vile anazidi kudhalilika, anazidi kupata shida, anazidi kupata tabu. Kwa sisi tuendelee eti kumuona mama pale anaoza, ananuka, watu wakiwa wanamsimanga. Mimi roho inaniuma, unajua.
Mama, nimekubali. Nitafanya unachotaka mama. Najua kwamba mamangu anapitia maumivu makubwa sana, na hichi kitu kinaniumiza. Najua hata yeye anaumia, maana watu wote kijiji kizima hiki wanamuongelea yeye tu. Ila nimeona nisipofanya hichi kitu mamangu ataendelea tu kuoza kila siku. Kwa nimeona tu bora nifanye anavyotaka, japokuwa inaniumiza. Inaniumiza, najiuliza nitaanzaje.
Mimi niseme kwamba kitu ulichokifanya kwanza ni kitendo cha ujasiri sana tena sana. Najaribu kupitia maumivu ambayo unayapitia. Najaribu kuhisi shida na adha ambazo wewe unazipitia. Lakini haina namna. Hata ukisema kwamba ukae kimya, hata kama ukisema kwamba uache hili swala, halitokusaidia wewe. Litabaki pale pale. Kwa kitendo cha wewe kuamua kuweza kufanya hili swala, maana yake hili swala linakwenda kuisha kabisa. Kwanza mama ataenda kupumzika, lakini litasahaulika hata kwa waja, hata kwa walimwengu. Pengine hata huku kukutenga, huku kukuona wewe kwamba haufai, pengine kunaenda kuisha kabisa. Mimi nikupa hongera sana, ila pole pia kwa matatizo ambayo unapitia.
Lakini
Usiweke ulakini Nyemo. Hebu usijaribu kuweka ulakini katika swala kama hili. Kumbuka tunachokifanya hapa ni kuweza kumsaidia mama. Tunaweza kukusaidia wewe pia. Lakini tukiendelea kuling'ang'ania, kumbuka litatengeneza mazingira magumu. Mama ataendelea kuoza, mama ataendelea kunuka.
Na wewe pia hata watu watashindwa kukuelewa kabisa na kukutenga kabisa. Hata salamu pengine watashindwa kuweza kuipokea kutoka kwako. Sijui kama unanielewa. Mama, Waswahili wanakuambia kwamba hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Be mwanangu. Ni kweli.
Hatimaye naona kabisa swala la kina Nyemo linakwenda kuisha sasa. Kwa mbali na maumivu yote ambayo Nyemo amepitia, lakini leo hii ameweza kukubaliana na ukweli, kukubaliana na matakwa ya mama yake. Kwa hiyo amesema kwamba yuko radhi kuweza kumchemshia dawa ili mradi ili swala liweze kuisha. Japokuwa anaonekana na maumivu makali, ana huzuni kubwa kwa sababu anajua anachokwenda kukifanya lazima atampoteza mama yake, lakini mwisho wa siku ameona ni heri mama yake akapumzike ili asiendelee kudhalilika hapa duniani.
Hata niseme Nyemo alichokifanya mimi naona ni sahihi maamuzi aliyochukua, kwa sababu walikuwa wanadhalilika sana hapa kijijini. Kwanza Nyemo ni mtoto mdogo, lakini alikuwa amepatwa na madhara makubwa ya kumlea mama yake, vidonda vilivyokuwa navyo, yani mtoto. Alafu isitoshe pia na mama yake alikuwa anadhalilika.
Ni kweli mama, ni kweli, lakini Nyemo anapitia wakati mgumu sana. Anapitia wakati mgumu mno kuliko pengine sisi katika macho ya kibinadamu tunavyoweza kuona. Lakini yote kwa yote mimi yani namhukumu sana mama yake. Asingeweza kuyafanya haya yote, Nyemo asingeweza kupitia katika njia hizo ambazo anapitia.
Ni kweli.
Sisi binadamu tunajisahau mama yangu, kwa sababu tuna pumzi, tunatembea na tuna nguvu, lakini tunasahau kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Ahera inaenda hesabu tu.
Ni kweli mama, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu limeweza kufanikishwa hili swala.
Aya, mwanangu, mwanangu nisamehe, nimekutesa sana mwanangu, nimekutesa sana, naomba nisamehe. Haya yote mama, nilijitakia mwenyewe.
Naomba usilie sana mwanangu, usiwaze. Naomba iwe siri yetu, iwe siri yako mwanangu. Nitakapokunywa hii dawa ndio mwisho wangu mwanangu, ndio mwisho wangu mama yako. Nisamehe mtoto wangu.
Mama. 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 Mama, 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 mama,